Kule nchini Kenya, kama nilivyokuarifu, wizara ya afya na elimu nchini humo zipo katika hali ya tahadhari ya kudhibiti na pia kung'amua chanzo cha ugonjwa ambao haujabainika ulio na dalili za kupooza miguu. Wanafunzi wapatao 95 wa shule ya upili ya wasichana ya Eregi walioathiriwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali jimboni Kakamega, magharibi mwa Kenya. Wizara ya elimu imeagiza kufungwa kwa shule hiyo. Mwandishi wetu kutoka Kisumu, ukanda wa magharibi mwa taifa hilo, Musa Naviye ametuandalia ripoti hii.
Maafisa wa afya jimboni Kakamega wakishirikiana na wenzao wa maabara ya Kisumu na taasisi ya kitaifa ya utafiti wa kiafya KEMRI Nairobi wanaendelea na vipimo vya damu na chemichemi zingine muhimu kubaini ugonjwa huo, huku wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na tatu wakitumwa nyumbani, shule hiyo ikifungwa kwa muda. Wizara ya Afya kwa muda. Wizara ya Serikali ya Kakamega imethibitisha kupelekwa kwa sampuli za vipimo katika taasisi hiyo, wanafunzi walioathirika wakilazwa katika hospitali nne za eneo hilo kuanzia Jumatatu usiku walipoanza kuonyesha dalili za kukosa nguvu kwenye miguu yao, anavyoelezea waziri wa afya jimbo hilo Bernard Wesonga.
Walianza na shida ya kuumwa na miguu kutokea kwa magoti, wakashindwa kutembea, hawatembei vizuri. Kutoka hapo wakapeleka kwa hospitali na kwa saa hii wamelazwa kwa hospitali.
Wazazi shuleni humo wameelezea ghadhabisho kwao na usimamizi wa shule hiyo kwa kusalia kimya licha ya kuugua kwa wanao, habari kuhusu yaliyokuwa yakijiri shuleni humo ikisambaa mitandaoni. Wazazi hao walishinikiza usimamizi wa shule kuwaruhusu kuondoka na wanao walio shuleni kwa misingi ya hofu ya afya zao.
Walimu wako wapi? Shida yenye iko hapa, hata mwalimu ukitoka na mtoto kufuatilia ajue mtoto anaendeleaje mahali penye hako, hiyo hakunanga.
Kuna mwalimu alishika simu yangu.
Tujaambiwa ni nini, hawajui ni magonjwa yapi, na watoto wako na wasiwasi.
Tuhakikishiwe.
Lakini nimefika hapa nimeanza kuchanganyikiwa. Tutibu ugonjwa, tukishamalizana na ugonjwa ndio tuende kwa mambo na masomo.
Ombi la wazazi kuruhusiwa kuondoka na wanafunzi lilikataliwa na mkurugenzi wa elimu ukanda wa magharibi Jared Obiero, akisema wanafunzi ambao hawajaathiriwa wataangaliwa vizuri, wazazi wakifahamishwa kila hatua ya matibabu. Hata hivyo, agizo la wizara ya elimu limeafikiwa baada ya tathmini ya kina, wanafunzi wakishinikiza kuruhusiwa kwenda nyumbani na hivyo shule hiyo kufungwa kwa muda.
They are going to be managed from here, and we are giving commitment together with the public health department.
Watadhibitiwa wakiwa hapa na tunatoa uhakikisho pamoja na Wizara ya Afya kwamba tutaishughulikia.
Tutashughulikia. We are going to make sure children are treated and taken care of, and we give information and corresponding messages to the parents as required.
Tutahakikisha watoto wanashughulikiwa na tunatoa maelezo kwa wazazi inavyohitajika. Itakumbukwa kuwa miezi mitano iliyopita watu wanne walifariki, wanafunzi wapatao 500 katika shule nyingine ya wasichana ya Mukumu Sacred Heart kuathirika na ugonjwa wa homa ya matumbo typhoid, shule hiyo ikirejelea shughuli za masomo baadaye mwezi Mei mwaka huu. Musa Naviye, DW, Kisumu.